Nimekwambia mwanangu, usipagawe na demu mchana, usiku anaweza kama muuzaji.
Si ndo tabia yenu nyewe Yanga?
Yeah, ni sasa sana kumiliki chombo cha moto na kuibiwa na Baameri kama mwana Simba yani.
Umemshindwa bwanako wa Kiarabu mwenye mahela, unakuja kwangu kwa Simba umedanga, na una bahati ya wanaume wa Arabu, na kesho unakutana naye lazima akuguse.
Usiwaze mwanangu, ndoa za mwanamke na ndoa ya Kiislamu inafanyika kwa mwanamke. Sisi tunamaliza kesho mchezo. Kesho tunamaliza mchezo la baba.
Mbona niachie mic? Mbona niachie mic? Niachie mic na mimi niongee basi. Nikwambie kitu kimoja, maisha ya Yanga ni kama vile nzi anakula dampo analala juu ya kamba, sikushangai wewe. Lazima uliwe, una Kisinda, si una nani na nani, wote washamba tu. Angalia pale kuna Magic Okra, mtu mbadi, mtu mbaya. Una kazi ya kucheka cheka kama unajiuza. Kata shanga tuongee biashara.
Na hii ni Sessan Online Media, sehemu pekee ya kuendelea kuhabarishana mengi tu, na kumbuka hii ni Sessan Sports. Tunakaa kigenge cha kimichezo, lakini tunayajadili yale ya kimichezo ambayo yanataraji kujili na yale yaliyojili, na kubwa zaidi leo tutaangaza kuhusiana na mchezo wa The Young Africans dhidi ya Africanians, ukiwa ni mchezo wa mtoano ambapo atakayepita hatua hiyo basi ndio atafanikiwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, ni Yanga ama Africanians? Lakini pia nipo na mashabiki hapa wataenda kueleza maono yao dhidi ya mchezo huo utakaochapwa siku ya kesho pale Estadio Benjamin Mkapa. Lakini nikukumbushe tu, langu jina ni Concord News ndani ya Sessan Online Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kemkem kutoka hapa kwetu na interview kali za kutosha. Na hapa sasa nipo kwa Bwana Sule Haircuts, sehemu pekee pa kuendelea kukata nywele safi ili uonekane vizuri ni kwa Bwana Sule. Lakini tuanze kuyachakata haya ya kimichezo na mashabiki mbalimbali wakienda kueleza mchezo wa Young Africans dhidi ya Africanians. Na bila shaka hapa niko na shabiki, nadhani atajitambulisha kwa majina alafu atatuambia ni shabiki wa timu gani. Brother, inakuwaje?
Bwana poa bwana.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Kwa majina wanakufahamu nani hapa mtaani?
Kwa jina langu hapa mtaani wananiita Gaspar au aka Mayele mdogo.
Gaspar aka Mayele Mdogo. Tuna haja kweli ya kuuliza we ni shabiki wa timu gani? Maana jina lako tu kama linajieleza.
Hapana, ushaelewa.
Nishaelewa bila shaka. Kesho tunaenda kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Africanians. Bila shaka we ni mwananchi.
Ndio.
Umejipangaje kuhusu mchezo wa kesho?
Kwa siku ya kesho mimi sina hofu kwa sababu kwanza tunaanzia nyumbani.
Ndio.
Na cha pili wachezaji wetu wengi wao wana fitness nzuri.
Ndio.
Na wengi wao wamejipanga kwa ajili ya game ya kesho.
Ndio.
Na pia sisi mashabiki tutajitokeza kwa wingi kuwasapoti wachezaji wetu kwa sababu tunajua tulishatolewa kule juu.
Ndio.
Sasa hivi tuko klabu shirikisho.
Ndio.
So tutawasapoti kesho wachezaji wetu vizuri, wacheze vizuri mpira.
Ndio.
Na uhakika ni ushindi tu.
Uhakika ni ushindi tu. Kupitia matokeo ya Al Hilal dhidi ya Young Africans ya Estadio Benjamin Mkapa, unaona kidogo takuwa tayari mshajirekebisha na matokeo haya ya mwanzo?
Kwa hiyo marekebisho hayo, mimi najua hiyo mchezo ilitu affect sana, lakini sio kivile. Kwa sababu kwanza unajua tulisharuhusu draw nyumbani.
Ndio.
Na cha pili kwa sisi mashabiki tuliongea mengi kuhusu mchezo ule uliopita, lakini ule ni mchezo mwingine uliopita na huu ni mchezo mwingine.
Ndio. Kwa hiyo tunaweza tukategemea maajabu kutoka kwa Yanga.
Maajabu yapo mengi, maajabu yapo mengi. Na kitu kingine pia tuna mchezaji wetu mzuri ambaye tunamtegemea na ana fitness nzuri sasa hivi.
Ndio.
So hatuna wasiwasi kwa hilo. Kesho tu waje wao watajichukulia tu magoli ya kutosha kesho.
Waje wao watajichukulia magoli ya kutosha. Lakini unawajua Africanians ni klabu kutoka Tunisia inavyotoka Esperance de Tunisia, nafasi ya pili anashika Africanians. Ni moja ya timu ambazo ni mabingwa wanapotoka, ni magiant wanapotoka, wanakuja kukutana pia na magiant wa Tanzania. Hii haikushtui hata kidogo?
Hamna, inishtui kwa sababu yeye ni giant wa kule kwao.
Ndio.
Na sisi ni magiant wa huku pia.
Ndio.
Ukiangalia wao ni kule.
Ndio.
Na sisi ni huku. Ligi yetu kidogo imeshaendelea tofauti na wao kule. Na hatuna wasiwasi yani kwa kweli. Hatuna wasiwasi.
Hawana wasiwasi wowote wananchi. Lakini ikiwa kama Yanga atapoteza kesho dhidi ya Africanians, mtazamo wako unaona Nabi ataendelea kuendelea kukinoa kikosi cha Yanga?
Kwa Nabi Nabi sidhani kama game ya kesho atapoteza, japokuwa siwezi kusema sidhani kwa sababu mpira unadunda au mpira unadundishwa.
Ndio.
Lakini kwa kesho na uhakika hatutaweza kupoteza game.
Aha. Ni maneno gani ya kuhitimisha unawapa mashabiki wenzio wa wananchi?
Mimi kwa maneno yangu ya mwisho na wasihi wananchi wenzangu, tusikate tamaa na timu yetu, timu yetu bado ni nzuri.
Ndio. Ndio.
So kutolewa kule na Al Hilal au na nani ndo kwamba ndo Yanga imeshafifia, hapana.
Ndio.
Tuko vizuri, yale ni mashindano, kuna kutolewa na kuna kuendelea mbele. Aliyepita ameendelea mbele na sisi bado tuko klabu shirikishi. So sina wasiwasi na timu yangu kesho.
E bana, hana wasiwasi na timu yake siku ya kesho pale Estadio Benjamin Mkapa, Young Africans akicheza dhidi ya Africanians. Na bila shaka sasa hapa niongee na mtaalamu mwenyewe, mzee wa kukata nywele. Ukitaka kukata nywele njoo hapo muone bwana Sule ama Captain Sule, mzee wa kuchafua. E bwana brother, inakuwa Mambo ni moto.
Umemaliza. Mambo Mambo ni moto.
Mambo ni fire.
Kwanza unaniambiaje? Hebu niambie kitu ambacho unataka kuniambia. Kwa sababu nataka uniambie unachokuniambia, unaniambiaje wewe?
Bwana Sule ana vibe kweli kweli. Anataka nikuulize unategemea matokeo gani kesho Young Africans dhidi ya Africanians?
Kwa kweli sisi tunapiga kwa sababu ni wazee wa unbeaten. Kwanza tuna unbeaten ya 45, sisi ni wazee wa kupiga, si haturudishi nyuma. Yaani mimi nahakikisha kwamba hawa nani hawa wanaitwaje African wakitutoa mimi naama kwa Morombo. Yaani Wakitutoa mimi naama kwa Morombo, hii naama.
Unaama kwa Morombo.
Naama kwa Morombo.
Kwa hiyo ina maana kesho unategemea matokeo mazuri?
Sio, nimeota goli 5. Nimeota goli 5, tunawapiga 5 wanakaa.
Tano ngapi mkuu?
Bila pale kwa Mkapa.
Bana, tano yule wa kutetema ngapi?
Nakwambia Mayele anatupia 2, alafu nani huyu Aziz Ki anatupia 1, Feisal Salum Abdallah KFA Toto, mzee wa kumimina aliwaulia Mwanza, anaua pale Taifa.
Aliwaua kina nani?
Si hao waliocheza na watu 7 uwanjani, wanashangilia goli 5, wamecheza na watu 7 wanashangilia goli 5. Baba hapa ni moto mzee. Yanga huwezi kufananisha na timu yoyote.
Ndio.
Kwa Tanzania haiwezi fananisha. Timu ambayo imefikisha unbeaten 45 duniani ambayo tumempiga sasa hivi mpaka nani chini. Sasa hivi tuna mwaka huu tunamaliza ligi bila kufungwa. Tukimaliza ligi tusipofungwa jioni hapa kwa Mrombo mtakula nyama, tutawanunulia mbuzi mzima. Yaani tukipoteza mechi nitawanunulia mbuzi mzima.
Kwa hisani kubwa ya bwana Sele.
Yanga
Yanga akipoteza tunanunuliwa mbuzi mzima hapa hapa kwa Mrombo.
kwenye ligi ya Tanzania bara. Na hii shirikisho tunaicheza. Kitendo cha kuingia makundi tunabeba lile kombe la kuja Tanzania.
Bana, ina maana nyie ni mara ya kwanza mnaingia hatua ya makundi baada ya miaka mingi, halafu na kombe mnalileta. Sio wale wanashangilia tu kufika hatua ya robo finali.
Unajua kuna watu wanashangilia kuingia makundi.
Ndio.
Pia hata wazazi wetu walitukataza tusikae makundi, unasikia? Makundi pia tulikatazwa na wazazi. Sasa Simba ameingia makundi miaka minne sio mitatu, si ndio? Lakini makundi hamna kitu walichofaidika, ni kuingia makundi anarudi makundi. Sisi tunataka tumuoneshe kwamba tunacheza fainali mwaka huu na tunalibeba. Wenyewe wameshazoea kupuliza, sisi hatupulizi. Wazee wa dua.
Wazee wa dua wao wamezoea kupuliza. Lakini kama ikitokea kesho matokeo yakawa mabaya kwa Young Africans, je, we kwa maono yako unaona kocha Nabi ataendelea kukinoa kikosi cha Yanga?
Nabi ni professional. Yaani Nabi ni professor. Yule bwana kwanza huwezi kutengeneza kikosi kwa Nabi amekuja msimu mmoja amechukua kombe na amechukua makombe yote bila kupoteza mechi hata moja. Unasikia? Tuangalie timu kama PSG. PSG amesajili usajili mkubwa sana. Usajili wa PSG hadi sasa hivi hajachukua klabu bingwa, anapambana ili achukue klabu bingwa, unaona? Tuangalie Man City. Man City amepambana achukue klabu bingwa. Ni vilabu vikubwa ambavyo vinapambana. Kwa hiyo klabu kubwa lazima ujipange, na mpira ni mipango. Huwezi kukurupuka tu kusema nachukua klabu bingwa kama wenzetu alafu hamna kitu hadi sasa hivi.
We, kama wenzao ambao hawana kitu. Kwa hiyo ina maana hata kama kesho matokeo yakiwa mabaya, Nabi aendelee tu kukinoa kikosi.
Nabi ataendelea kuwa Yanga.
Wanasema eti hana uprofesa wowote, hata game za kimataifa hawezi kuzicheza. Wewe unaizungumzia?
Nabi ni profesa, unamfananisha na Mgunda. Mgunda ile suruali inamfanya anashindwa hata kuongoza kikosi pale, anashindwa kukimbizana na wachezaji uwanjani. Yule ni sio coach. Angalia professional, hajapoteza mechi. Angalia juzi Simba ameotea ile game kucheza na hawa nani Mtibwa. Yanga amecheza nao full mziki, ameshinda goli 3-0. 3-0. Yanga Simba amecheza nao na watu 7 uwanjani, alafu wanaenda kushinda goli 5, wanapita huku mtaani wanashangilia. Kitu ambacho kinaniuma roho kabisa, yani hamna kitu kimeniumiza roho kwamba kama baba anapigana na mama alafu mama anaenda kuangushia hasira kwa watoto. Yani Simba amepigwa na Yanga akaenda kuangushia Azamu, akamfuata nani mchepuko Azamu, Azamu akamkunguta, akaenda kuangukia watoto. Hiyo sio heshima hiyo. Kwanza tunawaambia wapambane na baba, waachane na mambo ya kuzunguka zunguka pembeni, sio heshima nzuri.
Bwana, huyo ni Bwana Sule akiendelea kutongoa na akielezea mchezo wa kesho Young Africans dhidi ya Africanians na matokeo Kiukweli ameota 5-0. Bwana ni hatari. Kwa kumalizia tu, una maneno gani kwa mashabiki wenzio wa Young Africans?
Ni mashabiki wa Young African kwanza nawaambia wasiwe na wasiwasi. Game ya kesho tunashinda na tunaingia hatua makundi kama kawaida, na ili kombe lazima tukacheze nusu finali. Kwa watu wengi ambao wanifahamu, mimi naitwa Kifaru hapa mtoka captain wanamalizia Sule Saluni Bandata kwa Maromba mtaalamu kujima Saluni Magumi pembeni baba Jafari Papa Saluni Magumi pembeni chokoleza Mourinho au kocha dunia mzee wa kumimina. Kwa heri bana.
Bwana, huyo ni Sule akiwa hapa maeneo ya Komorombo. Ukitaka kukata hewa safi kabisa muone bwana Sule. Huyo ni shabiki kweli kweli wa Young Africans. Na hapa ndio tunafika mwisho wa Sessan Sport. Langu jina ni Concord News. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na interview kalikali kutoka hapa. Young Africans dhidi ya Africanians. Ni matokeo gani tutaendelea kujuzana hapa hapa ndani ya Sessan Online Media. Nyuma ya kamera ni Temistocles Robert.